Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Mimi naitwa Nashon Mpula, ni afisa mfawidhi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi Kanda ya Dar es Salaam, lakini hapa namwakilisha mkurugenzi mkuu wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ndugu Shanes Martin Nungu. Labda niseme tu kwa kifupi kwamba Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni idara huru ya serikali inayoshughulika na kusuluhisha na kuamua migogoro ya kikazi. Na wengi wenu hapa yawezekana pia mmeajiriwa, kwa hiyo naweza nikaita ni kama hospitali ya kutibu migogoro ya kikazi nchini. Nimeliweka hili kwa msisitizo kwa sababu wengi wasiofahamu wapi waende baada ya migogoro wamekuwa wakienda kwenye ofisi zingine zikiwemo za kisiasa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini pasipo kufahamu kwamba unapochelewa kufungua mgogoro wa kikazi basi unahatarisha kupoteza haki zako za msingi ambazo ungezipata kwa wakati. Nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari kwamba mtu yeyote ambaye ameachishwa kazi anapaswa afungue mgogoro ndani ya siku 30. Na mtu yeyote ambaye ana mgogoro mwingine wowote wa haki kwa mujibu wa sheria za kazi nchini, basi mbali na ule wa kuachishwa kazi anatakiwa aulete kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ndani ya siku 60. Ni vema hilo likawekwa wazi kwa ajili ya utekelezaji kutuwezesha tukamilishe ama tutende haki kwa wakati. Lakini uhusiano mkubwa sana wa majukumu yetu hasa kwa vijana. Ifahamike kwamba tunapozungumzia sekta ya ajira, waajiriwa walio wengi ambao ndio nguvu kazi ni vijana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nilibahatika kuandika andiko moja wakati wa kongamano la kitaifa la vijana kwenye hitimisho la mbio za Mwenge nafikiri mwaka juzi. Ongezeko la migogoro kwa vijana, migogoro ya kikazi ni kubwa zaidi, hivyo kuweza kuathiri kwa namna moja au nyingine kukua ama kudorora kwa uchumi. Kwa hiyo Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ikitambua kwamba inalo jukumu la kutekeleza lengo kuu lililoko kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2019 kwa maana ya kupromoti uchumi kwa kutenda haki kwa wakati. Sisi tunahakikisha tunamaliza migogoro kwa muda mfupi. Sheria imeweka kwa mfano usuluhishi ufanyike ndani ya siku 30, lakini lengo la tume limepunguza zaidi muda huo ili kuto kuathiri ukuaji wa uchumi. Basi migogoro target yetu ni kwamba iishe ndani ya siku 21 katika hatua ya usuluhishi, na ikibidi chini ya miezi 3 katika hatua za uamuzi. Kwa nini hamasa kubwa iko katika kumaliza migogoro kwa wakati? Tume ya Usuluhishi na Uamuzi inatambua kwamba vijana wana mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo wakichelewa kwenye kushughulikia masuala ya migogoro, manake uwezekano mkubwa wa kudorora kwa ukuaji wa uchumi unaweza ukaleta madhara hasi kwa nchi yetu. Lakini pia kwa kipindi hiki cha karibuni, kipindi cha corona sana sana, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la migogoro kwa sababu waajiri wengi wamelazimika kupunguza wafanyakazi mahala pa kazi, aidha kwa retrenchment ama kwa kuwaachisha kazi. Wengine tunasikia habari za kuwapeleka likizo bila malipo, na hiyo ni baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikiletwa katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Mkakati wa tume ambao imejiwekea, kunapoonekana ongezeko la migogoro kwa wingi, kwa mfano labda Arusha ama Mwanza ama Dar es Salaam ama mkoa wowote ambapo kumekuwa na ongezeko lisilo la kawaida, kwa kutambua kwamba wingi wa migogoro ni athari kwa uchumi, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ameweka mkakati maalum. Anateua wasuluhishi na waamuzi wanakwenda kushambulia eneo hilo, yani wanaweka kambi eneo hilo na kuimaliza migogoro hiyo kwa wakati ndani ya muda mfupi, ili hao walioathirika na kesi hizo za migogoro ya kikazi waweze kumaliza haraka na kuweza kuendelea na uzalishaji na kwa ajili ya kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi. Lakini pia tume imekuwa ikifanya mikakati mbalimbali ya kuelimisha.
Mimi mwenyewe yawezekana labda kati yenu mmekuwa mkiniona kupitia TBC, kupitia ITV na vyombo vingine vya habari kwenye kona ya sheria ama Ijue Sheria, ili kuweza kuwajulisha watu muhimu wa kutatua migogoro mahala pa kazi, taratibu mbalimbali za kinidhamu, lakini pia nini ufanye pale ambapo mgogoro umetokea. Ninayaeleza haya ili elimu ikitolewa na kila mmoja akajua nini wajibu wake mgogoro wa kikazi unapotokea, wapi aende ili mgogoro umalizwe kwa wakati, na badala ya kuchelewa basi akimaliza mgogoro wake aendelee na uzalishaji unaoleta mchango mkubwa kwa pato la taifa. Basi ni vema kila mmoja akafahamu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, ambayo ndiyo hasa inasimamia kiutawala Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, inafuatilia kwa ukaribu mikakati hiyo kwa sababu ni sehemu ya kile ambacho kimewekwa wazi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mbali na sisi kutekeleza majukumu hayo kwa mujibu wa sheria, lakini ilani imewekwa ili kuweza kufuatilia kwa karibu kuhakikisha hayo yanafanyika na matokeo chanya yanaonekana. Nitoe msisitizo na mwaliko kwa kila Mtanzania atakayesikia, na labda hata ninyi waandishi wa habari, maana ni waajiriwa wengine, kwamba ukitokea mgogoro basi usipindepinde kwenda mahali pengine popote. Fika kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ndicho kitengo cha kimahakama chenye mamlaka kamili kisheria kushughulikia migogoro ya kikazi kwa maana ya kusuluhisha, na pale ambapo usuluhishi umeshindikana basi mgogoro huo unaamuliwa na hukumu inatolewa ili aliyeshinda apate kuweza kupata haki zake, na ambaye hajaridhika na matokeo ya usuluhishi basi sheria inaelekeza mtu huyo aende kwenye Mahakama Kuu division ya kazi, ambako pia wanasikiliza na kuweza aidha kuthibitisha hukumu ya tume ama kutengua pale ambapo itakuwa haijakwenda kwa mujibu wa sheria. Nafikiri haya ndiyo ambayo hasa ningependa myafahamu zaidi. Niombe ushirikiano wenu wakati wowote kwa ajili ya kuisambaza elimu hiyo ili vijana wasiathirike kwa kiwango kikubwa na migogoro ya kikazi, zaidi wajikite kwenye uzalishaji kuleta matokeo chanya kwenye uchumi wa nchi hii. Asanteni sana.
Asante sana, nashukuru kwa summary.
Asante.
Tunashukuru.